Zidia Wakristo.
Pasiteri ngo arimo kwanga ngo abantu ntibarare mu ikanisa ngo batazagwamo.
Pasteri kabisa anachukia Wakristo.
Uwo si pasiteri.
Huyo haiko pasta kabisa.
Pasiteri.
Huyo haiko pasta.
Ni uwinjiye mu nzu y'Imana wawe Pawulo.
Ni mtu ambaye amejipenya kabisa kinyume.
Mwikure imisemburo ya kera.
Jiondoshe mambo ya uchafu ya zamani.
Mwikure imisemburo ya kera.
Jiondoshe mambo ya zamani.
Kandi umutima wa buri muntu
Pia moyo wa kila mtu na kuelezea kile ambacho nakifanya, na kuelezea ambapo nalala, na kuelezea gisi wewe upo, Zambi ambayo unaficha kificho huko, Moyo wako anajua, Mungu wako anajua.
uzi ukubwira icyo uzi ukora. Urakubwira aho uzi urara. Urakubwira aho icyaha wagize. Irayizi Imana. Daudi yaravuze ngo, ntaho no guhungira Mana.
Daudi amesema kwa hakuna ambapo naweza nikakukimbilia Mungu.
Nzamutse uriyo.
Mimi nikipanda huko unapatikana, nikishuka wewe Mungu uko wapo.
Manu sikuzimu uriyo. Iriya hirya uriyo. Iriya uriyo.
Mimi nikienda nyuma na kushoto, kuume, kulia na huko kabisa unapatikana.
Niriya Niringiye.
Akasema je,
Mbwiye ko hari indi korali iza kuririmba nyuma kandi baganatarama. Ndavuga iminota mikeya. Bibiliya iravuze ngo mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya 9 n'umurongo wa 4, turangiza tuza kurangiriza mu rwandiko Paul yandikiye Abikorinto, ijambo twasomye ku manywa tutarangijeho, n'umurongo wa 4. Igice cya 9 cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana n'umurongo wa 4, Bibiliya yavuze ngo nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Amen. Mu rwandiko Paul yandikiye Abikorinto rwa mbere igice cya 5 n'umurongo wa 7 n'uwa 8. Ndaza gufasha kwifuza umuvandimwe twafatikanyije mu gitondo kugira ngo mfashe mvuge umwanya mutoya. Kandi amfashije. Bibiliya yavuze ngo igice cya 5 n'umurongo wa 7 n'uwa 8
Yego.
Cy'urwandiko Pawulo yandikiye Abikorinto rwa mbere, avuze ngo nuko mwiyezeho umusemburo wa kera kugira ngo mube irobe rishya, mube mutakiri umusemburo wa kera, kuko Pasika yacu yatambwe ari we Kristo. Nuko rero tujye tuziriza iminsi mikuru yacu tudafite umusemburo wa kera cyangwa gusa umusemburo ari wo gomwa n'ibibi, ahubwo tugire
Imitsima.
Imitsima idatsembuwe ariyo kuri no kutaryarya. Amen.
Amen.
Shimwa izina ryawe kuko watugiriye neza ukaduha umwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana bangana gutya, natwe ko tugabanya umugabane mwiza wo kugana imbere y'amaso yawe. Wagize Mana, wakoze kubana natwe, ngwino utugirire neza, utwumvishe icyo ushaka kuvugana natwe uyu mugoroba wa none. Babarira intege nke z'imibiri n'iz'imitima zituma ubushake bwawe butagaragara kuri twebwe, ahubwo udusange kandi utube bugufi. Ijambo ryawe ribe ryinshi muri twebwe, rigwiriye kandi ngo rigwije n'ubwenge, riduhindure abagaragu wishimira, kuko uri umukunzi wacu. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu dukunda, amen. Reka nsabe umuvandimwe aze dufatikanye nze kuvuga, nubwo mwese mwumva ururimi rw'Ikinyamurenge ariko avuga Igiswahili kugira ngo nihute sintinde. Ndashima Imana kuko mbonye uyu mwanya mwiza
Tunamwasante Mwenyezi Mungu kupata muda kama na huu,
kuba imbere y'Imana no kuba imbere y'abera bangana gutya.
kuwa mbele za uso wa Mungu na kuwa mbele za watu wote.
Ntaco twobona twotanga cyangwa ngo duhe Imana,
Hatuna jambo lolote la kutoa
ukuye kuyibwira ngo Imana ishimwe.
ijapokuwa kusema Mungu shukuriwe.
Ndabashimiye mwebwe mwese abo duteraniye hano.
Tunashukuru nyote ambao wanakusanyika jioni ya leo.
Imana ibaheze umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Abungeri n'abakristo muri rusange,
Wachungaji pia na Wakristo wote, Mungu wa mbinguni awabariki.
Imana ibaheze umugisha. Ntabwo guterana abantu babifata nk'ibisanzwe.
Kukusanyika si mambo ya kawaida.
Bibiliya ivuga amagambo meza,
Biblia inasema maneno mazuri.
ikavuga ngo ntimukaza mwirengagiza guterana kuko hari ababyirengagije ngo bararimbuka.
Nasema msisahau kukusanyika kwa sababu wale ambao wamesahau kukusanyika wameangamia.
Ibyo niko kuri kw'ijambo ry'Imana.
Hiyo ni kweli ya neno la Mungu.
Hebe n'ubu nyine aho isi igeze,
Hata na leo, ulimwengu wa leo
igeze aho abantu batagikunda guterana.
nafika kiwango watu hawapendi ibada mara tena.
Kandi ikikwereka kuko abantu babihaye agaciro gakeya,
Tena ambacho kitakuonyesha gisi watu wanayapea thamani kidogo.
iyo ari mu gitondo c'iyinga
Wakati ni asubuhi ya siku ya Mungu,
tuza twuzura abakozi, tukuzura indaraza tukazisanga,
sisi tunajaa viti kabisa, sisi watumishi.
abagore bakazuzuza, abagabo bakuzura,
Wamama wanajaza viti pia na vijana.
ariko nta murima, nta muntu uzi utema n'iyinga.
Lakini hakuna shamba, hakuna yule ambaye anajielekeza shambani siku ya Mungu.
Ariko bimaze kuzohofeka mu mitima y'abantu.
Lakini watu kabisa wameshindwa.
Ijambo ry'Imana no guterana bimaze kugabanuka mu mitima,
Neno la Mungu pia na ibada watu wameshindwa.
kandi abantu ntibagikunda iby'Imana.
Pia watu hawapendi mambo ya Mungu.
Twagaza tugira ngo ijambo rivuga kwimura Imana,
Tulikuwa tukisema kuondosha Mungu,
tukagira ngo rizaba ari igihe bivuze ejo,
tukasema nimeigusia tangu jana.
tukagira ngo none bizagera igihe abantu bazareke guterana amakanisa tuyakinga,
Tunawazia itafika kiwango watu wasahau kukusanyika,
ariko ntituzoyakinga, ariko kwimura Imana kuza kwiyongera.
lakini hatutafunga kanisa kamwe.
Kandi uko iminsi yayikura,
Pia gisi siku zinaendelea,
isi yayitujana mfate
wakati gisi ulimwengu ambao unatupeleka,
kuratujana aho kwimura Imana kubaye kuba kwinshi cyane,
ulimwengu unatupeleka mahali ambapo watu wanataka ondosha Mungu ndani wao na kuacha Mungu ndani ya mioyo yao.
no kureka Imana kukaba kwinshi. Abantu basigaye bapuza ibyo bakundaga gukora,
Watu wanapenda yale ambao walikuwa wakipenda tangu zamani.
bakabireka bakabihindura ibinyantege nkeya.
Wanaacha mambo ya kale, wanayafanya mambo dhaifu.
Ariko twakavuzeho mu gitondo,
Hapo tumeigusia asubuhi.
abantu bakumva ko iby'Imana
Watu wanasikia mambo ya Mungu hayana nguvu mara tena.
bitakigira imbaraga mu mitima yabo, abandi barabimenyereye.
Watu wengi wamezoea mambo hayo.
Ngaya aya magambo twasomye, batubwiye kuvuga aya magambo Yesu yavuze.
Kwa maneno ambayo tumesoma, tunataka tuzungumuze maneno Yesu amesema.
Aravuga ngo nkwiriye gukora umurimo w'uwantumye hakiri kare,
Akasema inanibidi kufanya kazi ya Mungu
kuko ngo ni igihe cyo nkwiriye gukora,
kwa sababu ni wakati ya kutumika, ni wakati wa kufanya.
ngomba kubikora hakiri kare. Hagiye kuzagera igihe ngo umuntu atazabasha gukora.
Nifike kiwango usipokuwa na nguvu za kutumika mara tena.
Ijoro riri bugufi,
Anasema karibu ulimwengu
ijoro riri bugufi aho umuntu atazabasha gukora.
usiku na karibia, ambapo mtu hataweza kutumika mara tena.
Hebe n'ubu nyine burije, abantu uko turakora tubaye tugira vuba
Hata na leo unaingia usiku unaja, watu wanatumika kwa kiharaka kwa sababu ni usiku, ili watu waondoke warudi nyumbani.
kubera ko bwije, kugira ngo bataha batahe, abantu dutahe tuye mu ngo.
Watu warudi nyumbani.
Burije ni umwanya utagura wo gukora.
Inaingia kabisa usiku unaja, ni wakati mtu hataweza kutumika.
Nicyo gituma tubaye duhushagura ibintu byose, ko turabivuga twihuta.
Ndiyo sababu tunaharakisha mbio mbio, tunayagusia tukipita.
Yesu yari kubabwira abantu, akababwira ngo gukorera Imana
Yesu alikuwa akielezea watu, anawaelezea kutumikia Mwenyezi Mungu ni sasa, si kesho.
ni ubu nyine sejo, ni ubu nyine hakiri kare, ni ugukorera Imana hakiri kare.
Ni sasa, si kesho. Ni kutumikia Mungu kabisa mbele ya wakati.
Kandi abantu bagifite umwanya, abantu bagifite uburyo.
Pia watu wangali na muda, wakati watu wangali na muda, kuna maneno mbili tu.
Harimo amagambo abiri gusa muri ubu buryo yari kuvuga.
Kwa nyakati Mungu alikuwa akisema, alikuwa akisema kwa nyakati ya ulimwengu huu, akasema itafika kiwango mambo ya kutumikia Mungu itaisha, pia na muda itaisha.
Yavuze uburyo bw'iyi si, aravuga ngo hazagera igihe ibyo gukorera Imana abantu babireke, kandi ngo umwanya ubure, n'ubundi uri mu kubura.
Hata na leo muda inaisha.
Iyo uvuganye n'abagiye mu mahanga,
Ukichunguza watu ambao wameelekea huko,
bari mu kukubwira ngo twebwe dusenge tugifite umwanya,
wanakuambia muombe nyinyi mngali na muda wa kuomba.
umwanya wo ngo warabuze,
Ombeni nyinyi, sisi muda imekosekana.
n'ubundi natwe hano uri mu kubura.
Hata na sisi hapa muda imekosekana.
Turi mu kugera igihe cyo gusenga nimugoroba, abantu bakavuga ngo uyu munsi ni uwo gusenga,
Tunafika kiwango cha kuomba jioni, watu wanasema kabisa si siku ya kuomba, ni siku ya kutafuta pesa.
ni uwo gushaka ifaranga, abandi ngo ni uwo gusurana.
Pia watu wanasema ni kutazama wengine.
Umwanya uri mu kubura wo gukorera Imana.
Muda inakosekana kwa kweli.
Ariko Yesu yari kuvuga ngo ni ngombwa ngo dukorere Imana hakiri kare.
Lakini Yesu alikuwa akisema hii kabisa inatubidi kutumikia Mungu.
Niryo somo tugomba
Ndiyo kabisa ile tumtumikie Mungu mbele ya wakati.
Twebwe tukumva ko tugomba gukorera Imana kandi hakiri kare, tukiriho,
Tuweze kutumikia Mungu pia kabisa wakati muda kingali, wakati tungali, wakati tungali hai.
bigishoboka ko dukora. Umwanditsi we yaravuze ngo abantu bishira Imana
Mwandishi ameandika akasema, watu kabisa ambao wanajongelea Mungu wakati kingali, wakati kingali kabisa watu wamsogelee Mungu.
ngo bigishoboka, bikiyaye bishoboka, isi itaragukuramo iby'Imana,
Aduni ulimwengu kabisa bado haijakuondosha mambo ya Mungu.
abantu ngo bishire Imana.
Watu kabisa wamsogelee Mwenyezi Mungu.
Umva ukuntu Paulo yavuze, yaravuze ngo mwishire Imana nk'abana bashirwa,
Ndivyo Paulo amesema. Akasema kabisa msogelee Mungu kama watoto wapendwa.
mwishire Imana nk'abana bashirwa, kandi ngo muyegere nk'abana bashirwa.
Sogelee Mwenyezi Mungu kama watoto wapendwa. Pia msogelee kama watoto wapendwa kabisa.
Imana ibagirire neza, Imana ibahereze umugisha.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.
Mwegere Imana.
Mumsogelee Mwenyezi Mungu.
Nkwiriye gukora umurimo wantumye hakiri kare.
Ninapaswa nifanye kazi ya Mungu mbele ya wakati.
Bibiliya iravuga ngo yadutumye mu isi nk'umucyo,
Biblia imesema ametutuma ulimwenguni kama nuru.
tugomba kwerera abandi imbuto,
Sisi kabisa tunapaswa tujae matunda.
tukerera abandi imbuto hakiri kare ngo uzere.
Sisi tujae matunda. Jae matunda kwa kweli.
Hazagera igihe utazazera, hazagera igihe zitazaba zikiyazimera,
Tafika nyakati kabisa utapata muda. Tafika nyakati kabisa wewe utakosa muda.
imirimo y'umwijima ikaba myinshi,
Kazi za giza zote zitaondoshwa.
noneho ukaba utakiyabasha kwera.
Wewe kabisa utazaa matunda.
Ariko ukuntu Bibiliya yanje yambwiye, yavuze ngo tugomba gukorera Imana hakiri none, kandi ubu nyine, kandi ubu nyine, hakiri kare, hakiri kare, hakiri kare,
Lakini Biblia yangu imenielezea. Nasema kabisa tunapaswa tumtumikie Mungu mbele za wakati. Hata na leo. Hata na leo kabisa. Hata na leo kabisa.
hakiri kare.
Tumtumikie Mungu wakati kingali muda.
Ngira ijambo Paulo yabwiye Abikorinto,
Hilo neno la Mungu Paulo ameambia watu.
yarababwiye ngo
Amewaelezea kwamba
Semeni amena.
semeni haleluya.
Imana ibaheze umugisha, Imana ibaheze umugisha.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Twabivuzeho bukeya mu gitondo, soze uyu mugoroba.
Tumeyagusia asubuhi. Ninataka nikomeshe jioni ya leo.
Paulo yabwiye itorero ry'i Korinto,
Paulo ameelezea kanisa la Korinto.
twavuze igituma yabandikiye runo rwandiko.
Tumesema sababu zimesababisha kuandika waraka huu.
Bibiliya ivuga ko, inyigisho za Bibiliya zivuga ko
Mafundisho ya Biblia yanasema kwamba
yanditse zine,
ameandika nyaraka 4, kukafika 2.
hashika zibiri, ngo amare kuhava yahamaze amezi 18 Korinto
Amemaliza miezi 18 huko Korinto.
ahabwiriza.
Alikuwa akihubiri.
Bibiliya yanje yambwiye ngo Paulo ngo yageze i Korinto, ngo aravuga ngo abantu ejo batazitwaza kuko yabaremerereye,
Biblia yangu imenielezea Paulo amefika huko Korinto, akawaambia kabisa watu wasikuwe na lengo la kusema kwamba nimewalemelea, wala watu waseme nimeombaomba.
cyangwa ngo bavuge ko yasabirije, ngo akora akazi k'amaboko, atangira ngo gusona amahema, arabwiriza amezi 18 ngo ashire,
Akaweza kufanya kazi ya mikono, akaanza kushona kabisa, akahubiri miezi 18. Wakati iliisha, akaenda huko Efeso.
aragenda aje Efeso. Ngo agere Efeso, Korinto yinjira amiga mabi,
Wakati alifika Efeso, Korinto kabisa kukaingia mahubiri mabaya, kukakuja mahubiri ya uongo.
haza amiga yo kubesha, harimo menshi ayo bababwirije.
Kuna mambo mengi ambayo wamewaelezea, lakini acha nigusie kwa maneno mawili kilichosababisha Paulo kuandika.
Ariko reka mvuge mu nk'abiri icyatumye Paulo yandika. Yanditse uru rwandiko kwari ukubakosora, ngo bari barabaye abasambanyi,
Ameandika waraka huu ilikuwa kabisa kuweza kuwakosoa. Hiyo walikuwa washerati,
ngo barenga urugero rw'abapagani.
walikuwa kabisa wanavuka kipimo cha wapagani, sura ya 5 na ya 6.
Igice cya gatanu n'icya gatandatu bagera mu rugero rwo gutambuka ubusambanyi bw'abapagani.
Wakafika kabisa kiwango cha kuvuka uzizi.
Paulo arababwira ngo amakuru yaramamaye agera n'iwacu, kandi dore ikintu cyantangaje
Paulo akawaelezea habari kabisa zimejulikana, ikafika hata na huko kwetu. Acha niwaelezee jambo la kushangaza,
ni uko mwasesa kurira.
ni kwa sababu kabisa umelia.
Aravuga ngo ariko nkimara kumenya amakuru hari abo natenze mbaheza Satani kugira ngo umurimo w'Imana utabaho umugayo.
Akasema, lakini wakati nilijua habari, kuna wale ambao nimewasimamisha kabisa ili kazi ya Mungu kabisa sikuwe na magaidi.
Abo ndabatenga mbakura mu nzu y'Imana.
Watu wanaomba, nikaweza kuwaondosha ndani ya kazi ya Mungu.
None gutenga ntikukihaba, abantu ntibagitenga abantu, kuko benshi bari mu kuvuga ngo aba ngaba dufitanye isano,
Lakini kuomba kabisa haipo mara tena. Watu hawaombi mara tena, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba kuna watu kabisa ambao tuko na huyu ni ndugu yangu.
uyu nguyu ni umwana wanjye. Ariko reka kubwira iri jambo, Bibiliya yanje yambwiye gute?
Acha nikuelezee neno hili. Biblia yangu imeniambia kwamba, Biblia inanielezea kwamba mtu akitenda dhambi yeye aweze kuondoshwa kwa wengine.
Bibiliya iravuga ngo umuntu ngo nakora icyaha ngo azakurwe mu bandi, ni nk'ibishyimbo byaboze
Ni kama maharage yamechacha, ni kama maharage ambayo yamechacha huwezi ukayatia ndani ya nyingine.
utayoza uyabika mu bindi. Iyo imungu yinjiye mu bishyimbo
Ni kama maharagi ya kuchacha.
Iyo imungu yinjiye mu bishimbo, ugomba gukuramo ibyaboze,
Wakati ukiingia ndani ya maharagi, unatia maharagi ya kuchacha yote yanaoza.
abanyabyaha bagakurwa mu nzu y'Imana,
Wenye dhambi waondoshwe katika nyumba ya Mungu.
noneho abantu bakabana ari ab'ukuri.
Watu waishi kabisa wakiwa wenye haki.
Ariko abantu benshi, Pawulo yari kubabwira ayandi magambo rya kabiri.
Lakini watu wengi, Paulo alikuwa akielezea maneno mengi.
Amena.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Ayi Mana we. Haleluya.
Amama zana pesa Tuza severi Adidana sibeya Tangu tusibewe Matata. Ay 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 ay. Haleluya.
Haleluya.
Ababwira kwiyeza bagakurwaho umusemburo.
Akawaelezea kujitakasa kabisa, waondoshwe dhambi.
Gituma Pawulo yarababwiye kwikuraho umusemburo niki?
Kinachosababisha Paulo kuambia kujitosha, kujitenga na mambo ya kuchacha.
Kandi umusemburo yaravuze niki?
Pia mambo ya kuchacha ni nini?
Niki yaravuze Pawulo?
Paulo alikuwa akitaka sema nini?
Kubera ko yaravuze ngo bakurwe umusemburo.
Sababu gani amesema mjiondoshe na mambo machafu?
Kandi ababwira ngo igihe cyo guterana kwanyu muza muterana mutari umusemburo.
Akasema kabisa muweze kukusanyika msipokuwa na shida lolote.
Yarabivugiye iki Paul? Yarabivugiye iki?
Alikuwa akisema sababu gani?
Nuko bari barinjiye mu nzu y'Imana, abantu binjirana n'ibyo hanze,
Ni kwa sababu walikuwa wakijipenya ndani ya nyumba ya Mungu. Akawakaleta mambo ya nje, ukayaleta.
abantu baba basambanya imikanisa, abandi baba abarozi.
Watu wakakuwa wazizi ndani ya kanisa. Watu wakakuwa walozi ndani ya kanisa.
Umva ukuntu yabwiye urwandiko rw'Abagalatiya, yarababwiye ngo ndabizi ko mwagaze mugenda neza,
Sikia akisema waambie Wagalatia, amewaelezea kwamba mimi najua gisi mlikuwa mkitembea vizuri, lakini ni nani ambaye amewakataza?
batari ko se ninde wababujije? Batari ko ndabizi nzi ko ari agasemburo gake kiri muri mwebwe.
Lakini najua yale, ninajua kabisa mna mambo machafu ndani mwenu.
Ni amiga mabi arimo kwinjira mu ikanisa,
Ni mahubiri machafu wameingia ndani ya kanisa.
ni amiga mabi, ni amiga mabi,
Ni mahubiri machafu kabisa ya uongo, mahubiri ambayo yanaelezea watu kupenda dhambi.
ni amiga arimo kubwira abantu gukunda icyaha. Mureke mbabwire kano kajambo.
Acha niwaelezee jambo hili.
Kamere y'umubiri
Tamaa za mwili,
ntizimarwa no kwicisha bugufi.
tamaa za mwili hazimalizwa na kujinyenyekeza, kujipenya.
Mana yanjye, umva kamere y'umubiri
Sikia, tamaa ya mwili
ntizimarwa no kwicisha bugufi.
haimalizwe na kujinyenyekeza.
Kamere ntizimarwa no kwicisha.
Tamaa za mwili haimalizike hivi hivi.
Habe n'icyaha ntikiza kimarwa no kuza mu ikanisa.
Hata na dhambi kabisa haimalizwe na kuja kanisani kila leo.
Kiza kimarwa n'imyaka, hapana.
Hata na dhambi haiishi kabisa kwa sababu ya miaka.
Ukweli wa neno la Mungu.
Hiyo iko ni ukuri kw'ijambo ry'Imana.
Hiyo ni ukweli wa neno la Mungu.
Ko ni ukuri kw'ijambo ry'Imana.
Icyaha ntikiza kimarwa n'imyaka.
Dhambi haiishi kupitia miaka ambayo unamaliza kanisani. Ni nini ambayo inafanya watu kuwa watumwa?
Abantu batakibwiriza icyaha.
Ni kwa sababu watu kabisa wahubiri mambo ya dhambi.
Ngo nubwiriza ku cyaha,
Ukihubiri kwa mambo ya dhambi, mtu kabisa ataweza kutukana.
ngo umuntu aratukanye, atukanye n'abandi, atutse bande.
Mtu anakutukana kabisa.
Bibiliya ivuga gute?
Biblia inasema namna gani?
Iravuga ngo umunyabyaha nta mahoro yiwe.
Kasema mwenye dhambi hakuna amani.
Reka mbabwire bavandimwe, i Korinto habaga ngo ikigirwamana cy'ikigore, habaga ikigirwamana cy'ikigore
Acha niwaelezee ndugu zangu, Korinto mulikuwa miungu kabisa. Mulikuwa muungu wa kinaume wa kikike, tuseme hivyo.
cyari gifite abantu bagikorera 1000,
Kilikuwa na watu 1000 ambao walikuwa wakitumikia.
kandi ngo bagaze birirwa ku misozi,
Pia walikuwa wakishinda huko milimani.
nimugoroba ngo bakamanuka gutamba ibitambo.
Jioni wanaleta zabihu, wanachomoka.
Kandi uko bagaze bagenda,
Sikia gisi walikuwa wakitembea.
bagaze baja kuva ku musozi,
Walikuwa wakitaka toka mlimani huko,
ngo bakavayo bikuyemo imyenda,
wanatoka wakitosha vazi zao, wanajivua vazi zao
ngo bakavayo ngo bikuyemo imyenda, bagiye ngo gukorera ibigirwamana.
wakati wanataka toa zabihu.
Umva icagaza gica uko bagaze bagikorera,
Sikia gisi walikuwa wakifanya.
bagaze bagenda ngo bagasambana,
Walikuwa wakienda wanafanya usherati,
ngo n'amafaranga babonye mu busambanyi ngo akaba ariyo batura ikigirwamana cyabo.
pia na pesa ambazo wametosha kwa usherati wanaziletea kabisa ile miungu.
Umva ukuntu Bibiliya yaje yambwiye, bagaze babesha abantu bakababwira ngo ni Imana, Habe na none niko bimeze muri
Sikia gisi vilikuwa. Walikuwa wakidanganya watu, Wanaelezea mimi ni Mungu. Hata na leo ni gisi viko.
Habe n'ubu nyine niko bimeze.
Hata na leo mambo ni hivyo.
Abantu barimo kwirirwa mu ikanisa.
Watu wanacheza kanisani.
Tukabyina mu ikanisa.
Tunacheza kanisani.
Tukabyina mu ikanisa.
Tunacheza kanisani.
Tukabyina mu ikanisa.
Tunacheza kanisani.
Ariko baadaye, baadaye, abantu bakamanuka nijoro.
Lakini baadaye Watu wanashuka usiku.
Mu gitondo bakatuzanira ifaranga.
Asubuhi wanaleta pesa.
Bakaduha isadaka.
Wanaleta pesa kanisani, sadaka.
Isadaka bakuye hehe bidaga?
Pesa ambazo wamezitosha wapi?
Bakuye hehe bidaga bakuye hehe?
Pesa ambazo wamezitosha wapi?
Isadaka bakuye hehe?
Pesa ambazo wamezitosha wapi?
Ole wenu.
Sikia, Biblia yangu imenielezea.
Bibiliya yanje yambwiye gute? Yavuze ngo mwiyeze imisemburo kandi imisemburo ya kera ni ngo ni igomwa, ngo ni igomwa,
Imesema kwamba kabisa jitakase, jitakase kabisa kwa mambo ya kuchacha ya zamani ambayo inasababisha kabisa ni mambo machafu,
ngo ni shari,
kabisa ni mambo mabaya, tuseme hivyo, na kuweza kuteta wengine, na mambo ya usherati,
no gusebanya, n'ubusambanyi, n'ubwibzi.
na mambo ya wizi.
Umva iyi si tugejeje none.
Sikia ambapo ulimwengu unatupeleka.
Isi tugejeje
Sikia ambapo ulimwengu unatupeleka,
aho umuntu arimo kuba indaya y'umugabo uri muri Amerika.
ambapo kabisa mtu anakuwa kahaba wa mtu ambaye anapatikana Marekani.
Isi ya none isi igeze none.
Hapo ulimwengu wa leo ambao unatupeleka kabisa, ukahaba umeongezea kwa kipimo cha juu.
Uburaya bwabaye demode. Ari mu kuba indaya y'umugabo uri muri Amerika.
Wewe unakuwa malaya wa mtu ambaye anapatikana Marekani, ambaye analala kabisa Bujumbura.
Aryamye mu wiwe, Aryamye mu nzu.
Wewe ukilala shabe huko, tuseme mimi nimetishwa nikaogopa.
Ejo bundi nagize ubwoba ndatangara. Mwumve igitangaza ndavuga.
Sikia pasta, Mimi nimeshangaa kwa kweli.
Naratangaye. Umuntu yohamagara umuntu uri inyangezi,
Mtu anaweza kaita mtu wa Nyangezi huko Bukavu, anamwambia wewe mtu wa Nyangezi huko Kabisa, wewe uweze kunipea picha yako.
akamubwira ngo wowe umuntu w'inyangezi, ubusa umpeze ifoto gusa ndaguha. Umwana ari mu kubwira uwundi ngo nkeneye ifaranga,
Mtoto anamwambia mwenzake nipee pesa,
akavuga ngo ndaziguha ariko wambura ubusa.
Anasema kabisa ndakupea pesa, lakini ujivue nguo.
Niyo si ya none, Niyo si ya none.
Ni hiyo ulimwengu wa kisasa, Ulimwengu wa leo, Ulimwengu wa leo, Ndiyo ulimwengu wa leo.
Niyo si ya none. Niyo si ya none. Niyo si ya none. Uko mwikuraho imisemburo.
Lakini ondoshe uchafu wote, Jiondoshe kabisa, mjitakase, mjitakase, Kwa sababu kabisa uchafu ya mambo ya uzinzi kabisa, mambo ya kuchacha ni dhambi mbele za Mungu.
Mwikuraho umusemburo. Mwikuraho imisemburo, kuko imisemburo ni icyaha. Kandi icyaha gikurwa muri mwe. Umuntu wese uwera imbere y'Imana. Nyambika data ngo tuze tuziririza iminsi mikuru yacu,
Kabisa tuweze kusherekea siku kubwa,
ngo tutariho umusemburo,
tusipopatikana kabisa na mambo ya uchafu ni dhambi, mambo ya chachu Kabisa, mambo ya chachu ni dhambi.
tutari mu icyaha. Tuzatubyina,
Tucheze,
ariko tutari mu icyaha.
Lakini tusipopatikana ndani za.
Bibiliya yanjye yambwiye we.
Sikia gisi Biblia yangu imenielezea.
Yambwiye we.
Sikia gisi Biblia imenielezea. Musikie gisi Biblia yangu inanielezea. Yohana ameandika akasema,
Aravuga ngo reka mbabwire bavandi, reka mbabwire bavandi, Nihagira ugwa muri mwebwe,
akasema acha niwaelezee, acha niwaelezee ndugu zangu. Akasema acha niwaelezee ndugu zangu,
nihagira umuntu ugwa,
ingalao mtu ataanguka ndani mwenu,
ngo dufite umucunguzi.
Sisi kabisa tuna mkombozi, Tuna mkombozi Mwenyezi Mungu.
Dufite umucunguzi. Mwirinda abigisha babi.
Kabisa mjihadhari na wa nabii wa leo,
Mwirinda abigisha babi.
Jihadhari na manabii wa leo,
Mwirinda abigisha b'ibinyoma.
Jihadhari kabisa na manabii mahubiri wa uongo.
Imana ibagirire neza.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Mwikureho imisemburo.
Jiondoshe kabisa mambo ya kuchacha.
Umuntu wese abane n'Imana yiwe.
Mtu aweze kuishi na Mungu wake kabisa, ukijiondosha mambo ya uchafu.
Yarikuyeho umusemburo. Kandi ntangara n'Imana.
Kabisa mimi nashangaa na Mungu.
Umugabo umwe w'umusaza yabwirije ijambo rimwe
Mwanaume kabisa mzee amehubiri neno moja
93.
93.
Yabwirije ijambo rincumita ku mutima.
Amehubiri neno kabisa likanigusa kwa moyo wangu.
Nta commentaire yari yashize.
Hakuna mambo ya comment.
Nta yari yasomye ijambo ngo Sawule, Sawule.
Hakuna mambo ya kupendekeza. Akasema Sauli, Sauli.
Sawule, Sawule, ngo undenganyirize iki?
Akasema Sauli kabisa kwa sababu
Ngo ni jewe mwami urenganya. Sawule, Sawule.
Akasema Sauli, Sauli.
Undenganyirize iki?
Kwa sababu gani wewe kabisa?
Nama numva ni nk'imbugita nteye.
Akasikia kama kisu ambayo wanapiga moyo mwake.
Ntiyasobanuye.
Hakuweza kuleta mambo ya kupendekeza.
Yaravuze gusa ngo Sawuli, Sawuli we.
Akasema Sauli, Sauli.
Undenganyirize iki?
Akasema Sauli, Sauli.
Kandi twari ko dusoma.
Tunasoma.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Twari ko dusoma Bibiliya.
Tukisoma Biblia.
Ari uko twakije mu ziko.
Wakati kabisa tunaangalia kwa moto.
Umuntu akunama ku ziko.
Mtu anaangalia kabisa kwa moto hapo.
Kugira ngo abashe gusoma Bibiliya.
Ambapo anachochea kwa moto anasoma Biblia.
Amaze ndaryumva we.
Mimi nikasikia neno hilo.
Amaze ndaryumva mu mutima we.
Mimi nikasikia neno hilo.
Mfite aho nari niriwe we.
Mimi sijue nimeshinda mahali gani.
Mfite aho nari nagiye we. None Imana igira neza nayo we. Nuko mwikura imisemburo.
Iondoshe kabisa mambo ya uchafu.
Muzamuziririza iminsi mikuru yanyu.
Sherekee siku zenu kuu kabisa, msipokuwa na uchafu wowote.
Mutari imisemburo. Mutari imisemburo.
Msipokuwa na uchafu wowote.
Yu. Hari amiga ngo abantu batagikoraho ngo
Kuna mahubiri moja watu hawagusie leo.
Naya.
Ni ya wapi?
Twavuga ku ndoa se ntituyitindeho.
Tukisema mambo ya ndoa kabisa hatutakao.
Twayitinda indoa.
Hatutakao kwa mambo ya ndoa.
Ntibigoye ubunyindoa.
Mambo ya ndoa kabisa ni magumu.
Haho. Ibyo gusambana byo ntibyabaye ndazi.
Mambo ya uzinzi kabisa, ya usherati si magumu.
Amacakubiri mu ikanisa yo ntiyasaze.
Mambo ya kutengana kabisa ndani ya kanisa.
None uburozi bwo ntibwabaye bwinshi.
Ulozi kabisa ndani ya kanisa ni wengi.
Ntibwabaye bwinshi.
Mambo ya ulozi kabisa ni mengi.
Nayo ngayo niyo Imana yari yashize ku mutima.
Mambo ya ulozi kabisa ni mengi.
Mwiyambure ikibi cyose.
Jiondoshe kabisa mambo ya uchafu.
Mwiyambure ikibi cyose. Mwiyambure ikibi cyose.
Jiondoshe kabisa mambo ya uchafu.
Umuntu abana n'Imana yiwe adafite urubanza. Umuntu agendane n'Imana yiwe adafite urubanza.
Mtu kabisa aweze kuishi na Mungu bila shida lolote.
Umva mutabo, umva mutabo.
Sikia nikuambie baba.
Umva mutabo we.
Sikia nikuelezee baba.
Ayiwe Mana yanjye we. Umva ukuntu umugabo umwanditsi
Sikia gisi mwandishi mmoja amesema. Akasema yaravuze ngo abakristo bamwe
wao hujivika Ukristo kama vazi ya kanisa.
Bamwe babasha kwitwikira ubukristo nk'umwambaro w'ishengero. Iyo bageze mu ishengero, iyo bavuye mu ishengero, bakabasha gusiga ubukristo bakaburambika, bakabasha kubika ubukristo bwabo.
Wakiondoka kanisani, wao wanauacha Ukristo, bakabubika kuri portemonnaie. Akamahinduka akava mu cyumba abaye impyisi.
Anageuka kabisa mwingine akiwa mnyama mkali, anakuwa kama mnyama mkali, anaacha kabisa ukristo wake huko.
Aja nk'impyisi imbere y'Imana. Akavuga ngo ubukristo nabusize hariya mu cyumba. Ariko Bibiliya yanje yarambwiye ngo mubane n'Imana yanyu mwicishe bugufi.
Lakini Biblia yangu imenielezea muweze kuishi na Mungu kabisa msipokuwa na shida, muweze kuishi na Mungu kabisa msipokuwa, kila mtu yote aweze kuishi na Mungu wake bila shida yoyote.
Mubane n'Imana yanyu mwicishe bugufi. Kandi umuntu wese agendane n'Imana yiwe uko amushaka. Mwirinde umusemburo.
Jihadhari kabisa na mambo ya uchafu, jihadhari na mambo ya uchafu, jiondoshe kabisa mambo ya uchafu, mambo ya dhambi.
Mwikure umusemburo. Mwikure umusemburo. Kandi umusemburo ni Ni ubusambanyi,
Ni uzinzi, usherati, ni wizi, ulozi.
ni ubuki. Ngo bari barabaye indaya zo mu rundi rugero.
Wamekuwa kabisa ni malaya wa kiwango cha juu.
Uzi icyo Bibiliya ivuga aho ngaho?
Sikia gisi Biblia imesema.
Ni aba bagabo bashaka abandi bagabo n'abagore bashaka abandi bagore.
Wakasema kabisa wababa waweze kuoa wengine wa baba na wanawake waweze kuoa wengine wanawake.
Bibiliya Nico Bibiliya iri kwivuga.
Hivyo gisi ilikuwa ikisema.
Iyo wazavuga ngo mu kindi Giswahili hazavuga ngo bari bageze mu rugero rw'umugabo gushaka mukase.
Hapo kuna sema kwamba unasema kwa Kiswahili kingine, ilikuwa kifika kiwango mtu anaoa kabisa bibi ya baba yake.
Ariko hari mu Giswahili cyambajije gutya ngo nimba se yari yarapfushije umugore,
Biblia inasema kwamba ingalau amekufisha mke, ingalau alikuwa mke wa pili, mimi sijui, lakini kile ambacho ninajua ni kwamba walikuwa wakifika kwa kiwango hicho, ilikuwa kabisa ni usherati wa kiwango cha juu, ilikuwa ni usherati wa kiwango cha juu.
ngo nimba yari umugore wa kabiri, ngo ntabizi, batari ko icyo nzi neza ni uko bari bageze muri urwo rugero rubi, bwari ubusambanyi butigeze bubaho. Habe n'ubu nyina buri mu ikanisa. Abungeri ba none, umva ukuntu Pawulo yabwiye itorero ry'Efeso.
Hao wachungaji wa sasa, sikia gisi Paulo amesema, amewaelezea kwamba wawe kabisa muweze kuchunga kondoo, mchunge kabisa kondoo vizuri,
Yararibwiye ngo murinde umukumbi, ngo nitegereza nkabona imbwa zigiye kuza, kandi ngo zizorya intama zitazibabarira.
pia kabisa imbwa zinaweza Kula kondoo.
Ariko aravuga ngo Namwe ubwanyu, ndimo kwitegereza nkabona hano kuri rutari harimo imbwa zizaza kurya intama,
Akasema hata na nyinyi, hata na nyinyi ninawachunguza hapa kabisa, ninawachunguza hapa kabisa.
harimo imbwa zizajya kurya intama ngo zize kuri rutari.
Muna imbwa ambazo zitakula kondoo.
Ariko naratangaye na Pawulo.
Lakini nimeshangaa na Paulo.
Ariko Pawulo yaratangaye.
Paulo amenishangaza kwa kweli.
Pawulo ari kuvuga ngo imbwa zizoturuka kuri rutari
Paulo alikuwa akisema kabisa imbwa zitatokea hapa kwa madhabahu, kwa kweli
zizorya intama
zitakula kondoo zikianzia hapa kwa madhabahu.
ngo zihereye aho byagenze. Nimba Pawulo yaravuze ngo zizoturuka hariya,
Angalau Paulo amesema kabisa imbwa zitatokea kwa madhabahu hapa kwa waimbaji, kwa vijana, minyama mikali.
aho aha ngaho. Ndimo kugira ubwoba ba pasiteri.
Mimi kabisa nina hofu wachungaji. Napendelea nielezee mapasta. Mnajua gisi ninafanya.
Wiki
Kamwambia unasema nini?
ngo ari mu kwisangira abayu abake abayumba bari mu kunywa inzoga nabo.
Unasema nani? Waombaji wanakunywa pombe.
Donc uri mu kuyinywa kuko bayinenutse.
Wewe unaikunywa kwa sababu waombaji wanaikunywa.
Nicyo gituma ntiwayimwesheje no kwikunda nuko wayimwe nawe wayimweye.
Wewe hukutumia pombe hiyo kwa sababu wengine wanaitumia.
Hazabona ishano bagushije abandi. Nuje imbere y'abandi nawe ukabagusha uzobona ishano.
Kabisa utaangamia ambao umeangamiza wengine.
Ubu ukuntu biranje yambwiye.
Sikia gisi Biblia yangu imenieleze.
Edi Bibiliya ivuga ngo,
Sikia Biblia gisi inanieleze.
Bibiliya ivuga ngo
Sikia gisi Biblia inanieleze.
mureke ikibi nuko mwikureho umusemburo,
Mwache mambo mengine. Mjiondoshe mambo ya uzinzi.
mwikureho umusemburo,
Mjiondoshe mambo ya uchafu.
mureke umusemburo,
Mwache mambo ya uchafu kwa kweli.
mureke ubusambanyi, abantu bareke uburozi.
Wache mambo ya uzinzi. Watu wengi kabisa wache mambo ya uzinzi.
Ngo kaza kinjira ari gatoya,
Kinaingia kabisa kikuwa kidogo, kitu kidogo.
ngo cyashika imbere
Lakini kakiingia ndani ya moyo wako inakuwa kitu jambo kubwa.
kikagagara, kikagagara, kikagukura mu bandi bagabo, kikagukura mu nzu y'Imana, kikakunaniza.
Inakuwa ni jambo kubwa kabisa. Inakuondosha kwa wanaume wengine. Na kuondosha kwa nyumba ya Mungu.
Ntuba ugikunda Imana, ntuba ugikunda kera ukabireka.
Unashindwa sana. Wewe hauombe Mungu. Wewe mambo ya Mungu nayaacha.
Gitangira bukaya,
Kinaanza kidogo wewe.
ni gato gato pasiteri.
Kanaingia kakiwa kidogo kidogo pastor.
Abandi bamwe bari mu gushikana, yabona bamuhaye ikashe.
Wengine wakichomoka wakifika mahali hapa wakimpea muhuri wa kanisa.
Ibyo gusenga kama byibagirwa.
Mambo ya kuomba na sahau.
Abandi ngo kusima tonga watajame bati twebwe twarakuze.
Mambo ya kuomba na sahau. Sisi kabisa tumekomaa. Tumepakwa mafuta.
Jewe bishop gusa gusa
Tumepakwa mafuta kwa kweli.
nangu kuzimega paride na soperi nangu jumede hasi wa sherize tureba pastor ukuntu Bibiliya itubwira pastor.
Hamuone pastor? Sikia gisi Biblia inanielezea.
Pastor ni ugomba kumenya Imana cyane kurusha abana,
Pastor ndiye anapaswa kujua Mungu kuzidia wengine.
kandi ni ugomba kuba mu mafungo kurusha abana,
Ndiye anapaswa funga kabisa kanisani.
ni ugomba kwiherera kurusha abana.
Mafungo kuzidia Wakristo.
Pasiteri ngo arimo kwanga ngo abantu ntibarare mu ikanisa ngo batazagwamo.
Pastor kabisa anachukia Wakristo.
Uwo si pasiteri.
Huyo haiko pasta kabisa.
Pasiteri ni uwinjiye mu nzu y'Imana wawe Pawulo yavuze.
Huyo haiko pasta. Ni mtu ambaye amejipenya kabisa kinyume.
Mwikure imisemburo ya kera,
Jiondoshe mambo ya uchafu ya zamani.
mwikure imisemburo ya kera.
Jiondoshe mambo ya zamani.
Kandi umutima wa buri muntu
Pia moyo wa kila mtu na kuelezea kile ambacho nakifanya, na kuelezea ambapo nalala, na kuelezea gisi wewe upo.
uzi ukubwira icyo uzi ukora, urakubwira aho uzi urara, urakubwira aho uko umeze. Icyaha wagize ushaka kugiza ibanga
Dhambi ambayo unaficha kificho huko, moyo wako anajua, Mungu wako anajua.
irayizi Imana. Dawudi yaravuze ngo Ntaho no guhungira Mana.
Daudi amesema kwa Hakuna ambapo naweza nikakukimbilia Mungu.
Nzamutse uriyo.
Mimi nikipanda huko unapatikana, nikishuka wewe Mungu uko wapo.
Manu sikuzimu uriyo. Iriya hirya uriyo. Iriya uriyo.
Mimi nikienda nyuma na kushoto, kuume, kulia na huko kabisa unapatikana.
Niriya Niringiye
Akasema, je, ninaweza nikakukimbilia wapi?
Nimejiweka katika mikono yako.
Kabisa nyishize maboko yako.
Umurinzi wo kurokovu yavuze.
Sikia gisi mwimbaji wa nyimbo za wokovu amesema, akasema natazama, Nishize mu maboko yawe ma, nishize mu maboko yawe ma, Nishize mu maboko yawe ma.
Tazama, nimejiweka Nimejiweka mikononi mwako. Nimejiweka mikononi mwako. Mu ijuru nimejiweka mikononi mwako. Nuko duhungira mu maboko y'Imana gusa.
Tukimbilie kwa vitanga vya Mungu.
Kandi ngo twireze mu musemburo wa kera.
Kabisa tujiazari na mambo ya zamani.
Imana ibafashe kandi baganze.
Mungu awabariki na abariki katika jina la Yesu.